Pacha wawili waliozaliwa wakiwa wameungana kuanzia kifuani, ini na hata tumboni, hatimaye wametenganishwa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dar es Salaam. Suraya na Rukaya walizaliwa mwezi wa pili mwaka jana wakiwa wameunganika kifua na tumbo, ambapo walifikishwa katika hospitali wakiwa na umri wa wiki 3, hali ambayo iliwalazimu madaktari kuwalaza na kuwahudumia mpaka kufikia umri wa mwaka mmoja angalau, ambapo waliweza kuwatenganisha tarehe 16 Januari mwaka huu.
Shabani, mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam, akiwa na tabasamu la furaha mara baada ya madaktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kufanikisha kuwatenganisha watoto wake walioungana. Haikuwa rahisi kufikia hatua hii, lakini kudra za Mungu zilizoambatana na juhudi za madaktari hawa ndiyo zimefanikisha operesheni hii kubwa kufanyika hapa nchini.
Ni upasuaji mkubwa na wa kihistoria ambao umefanywa na madaktari wazawa wasiopungua 16 kwa kufanikiwa kuwatenganisha watoto mapacha ambao walikuwa wameungana katika sehemu ya ini, kifua pamoja na tumbo.
Upasuaji huu wa kutenganisha watoto hawa umefanyika kwa takribani saa 6.
Sehemu ya ini ambayo iliungana, wataalamu wa radiology walituambia kwamba kuna mishipa mikubwa ya damu ambayo walikuwa wanashare wale watoto, kiasi kwamba ulikuwa ukimpa dawa mtoto wa kwanza, baada ya muda unaweza kuikuta ile dawa imekwenda upande wa pili wa mtoto mwingine. Kwa mara ya kwanza watu wa plastic surgery waliweza kufanya kazi yao vizuri, na hata ukiwaangalia wale watoto saizi kila mtoto ana kitovu cha kwake, na kwa kweli hata ule mkato nafikiri uko vizuri sana. Wale watoto siku ya pili tu waliotolewa kwenye mashine wakawa wanapumua wenyewe, kitu ambacho katika zile operations zingine zilizopita ilikuwa kidogo ni challenge.
Jua wengi wana shauku la kujua gharama haya matibabu ni kiasi gani. Kwa hawa ambao sisi kama wazawa tumewafanyia hapa Tanzania, ni kwamba kama hospitali na tukiwa chini ya serikali ya awamu ya sita tumeweza kufanya huo upasuaji ili Watanzania wajue na waone kwamba sisi tunaweza. Gharama halisi tunaweza tukafanya hapo baadaye tukitathmini kila kitu.
Sura yake ikiwa na matumaini mapya yenye faraja. Huyu ni Mariam Shabani, mama mzazi wa watoto hawa.
Najisikia furaha sana. Operesheni yao imefanikiwa. Namshukuru Mungu, mpaka sasa tunaendelea vizuri na nina amani. Mungu ni mwema. Nawashukuru sana madaktari wote, wauguzi, wahudumu wote waliohusika na kuwahudumia watoto wangu na mimi pia.
Huu ni upasuaji wa 4 kufanyika katika Hospitali ya Taifa Muhimbili ya kuwatenganisha watoto ambao wanazaliwa wakiwa wameungana, ambapo katika idadi hizo upasuaji mmoja haukufanikiwa. Uwekezaji wa miundombinu na teknolojia za kisasa katika hospitali hiyo ndio matokeo ya kufanikisha upasuaji huo. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.